Hapa Mwembe Yanga na tunazungumza na mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea kwenye tukio kubwa kabisa la Simba Day. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Karibu tuungane na shabiki wa Simba na yeye atuambie nini ambacho anatamani kwenye Simba Day ya mwaka huu. Habari yako?
Safi. Ko poa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Fresh.
Na siku vipi?
Nzuri. Nzuri sana.
Na wewe upo hapa?
Nipo na mimi ni rais wa kamati ya roho mbaya Simba Sports Club. Mr. Ayubu Kawea, tupo hapa tawi langu muda sio mrefu litaingia kucheza mechi bonanza za matawi, na inshallah naweza nikachukua ubingwa na utaka, na vijana wangu wako vizuri kuelekea huu mchezo wa bonanza.
Mmejipanga?
Tumejipanga na hii
Tumeona vikosi vimejipanga kweli kweli, timu ambazo zimetoka kucheza, mambo ni magumu kweli kweli kwa upande mwingine.
kwa hiyo na mimi hapa nimejipanga na natakiwa nitoboe hatua inayofuata, alafu niangalie mbele, nina mpango wa kufika fainali kwenye haya mabonanza. Kwa hiyo tuko vizuri sana.
Msimu uliopita tumeona mmefanya bonanza kama hili, lakini pia msimu huu mmerudia. Pengine kuna kitu labda ambacho kinaongezeka zaidi kwenye hamasa zenu kutokana na haya mabonanza.
Kipo kwa sababu ukiacha mbali sisi mashabiki na wanachama wa klabu, lakini vile vile mpira wa kiburudani sio wa kiushindani tunaucheza. Kama hivyo tunakutana matawi mbalimbali, tunabadilishana uzoefu. Kwa mfano mimi tawi langu kamati ya Lombaya huwa tunasafiri na timu kila mkoa. Kwa hiyo matawi ambao huwa hawafanikii kusafiri ninakuwa muda sahihi kutuuliza challenge tunazopata na wao kuwa convince kwa namna moja ama nyingine, nao wao wanaiunga mkono timu yetu kuelekea kwenye kuisapoti mikoa mbalimbali, na tuna imani kubwa msimu huu tunaoenda kuanza utakuwa wa neema kwetu kulingana na mjibu wa usajili uliofanyika na klabu yetu.
Siku 4 tu kama sijakosea zimesalia kuelekea kwenye Simba Day. Wewe kama shabiki, nini ambacho unategemea, kwa sababu umeshuhudia Simba Day nyingi kweli kweli ambazo zimepita mpaka Simba Day hii ambayo mnaitegemea tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka huu?
Nategemea itakuwa bora tena bora sana kwa sababu imani kubwa ya mashabiki imerudi kulingana na usajili uliofanyika kama nilivyosema awali. Kwa hiyo watu wengi wana Simba wana matumaini, na kila mwaka kila msimu tumekuwa tunabuni vitu vipya kwa sababu sisi ndio waanzilishi. Yaani ukisikia watu wana siku yao sijui nani day nani day, wote wamekopi na kupesti kutoka Simba Sports Club. Sisi ndo tuloanzisha na watu walikuwa wanaona kama tunaigiza, lakini mwisho wa siku tunashukuru timu zote zinatamani kufanya kama anachokifanya Simba. Kwa hiyo naamini tutakuwa bora, itaendelea kuwaonesha uzoefu wetu na kuendelea kuwafundisha wengine.
Komenti yako ni ipi baada ya urejeo wa aliyekuwa CEO wenu wa Simba, Madam Barbara Gonzalez? Ni ipi? Kwa sababu tumeona baada ya kuteuliwa kuwekwa pale kwenye bodi, mashabiki wa Simba wamefurahishwa kweli na ujio wake.
Ikiwemo mimi binafsi nimefurahi. Barbara alijipambanua wakati akiwa mtendaji mkuu wa klabu yetu kabla hajakaa pembeni. Ni kiongozi ambaye amenyooka, ana maono, anafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo tumefurahishwa na vitu vingine kama hivyo vimeweza kutupa sisi chachu kuona kwamba uongozi wetu safari hii wako serious kwenda kufanya makubwa zaidi. Barbara alikuja kwenye Simba ikaa muda mdogo akaweza kuwaconvince mpaka kafu, chama cha mpira Afrika. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye ana maono sana na tumefurahishwa kusema la ukweli.
Kitu gani ambacho alikifanya pengine unakikumbuka kwenye uongozi wake akiwa kama mtendaji mkuu Simba?
Kwanza ni ule kusimamia ile misimamo yake thabiti, ikiwemo kuihoji TFF kumpata mdhamini mwenza ambaye alikuwa anakuja kwenye ligi yetu, ikasababisha huyo mdhamini mwenza akaishia uchochoroni ya kuendelea na udhamini mwenza. Ni maono ya Barbara ambao alishaona akang'amua. Pili, alitufurahisha wana Simba kutuletea Ahmed Ally baada ya aliyekuwa msemaji wetu Haji Manara kukaa pembeni. Ninavyokuambia hata kwenye tawi langu baadhi ya wanasimba na wanachama wangu walitahamaki bwana kuona tampata wapi kama Haji Manara. Lakini kadri siku zinavyoenda Ahmed Ally anavyofanya kazi amezidi kuwa kivutio cha wanasimba na ambao sio wanasimba. Kwa hiyo Barbara kitu ambacho tufanyia vizuri kutuletea Ahmed Ally pale alipiga bao la kisigino.
Pengine unaweza ukamzungumziaje hata kwa dakika moja Madam Barbara?
Madam Barbara, sema la ukweli, mimi namuona mbali kwenye uongozi wa mpira kama sio Tanzania hata Afrika. Namtabiria makubwa. Ni mtu ambaye mweledi, chapakazi, yani yuko vizuri, yuko very aggressive kwenye uongozi.
Kuna kitu unamwahidi ama unaweza ukasema labda kwa ujumla kwa wanasimba wamwahidi kutokana na urejeo wake
Namuahidi tunaweza kutembelea hata nyota yake tukachukua ubingwa mapema sana msimu huu.
msimu huu? Pengine ndio maana amekuja.
Kabisa kabisa. Chairman wa bodi Bwana Clemence Magoli watu wanamjua. Kwa hivyo ni mwanga mzuri.
Wakienda kupiga pale collaboration na uongozi wa upande wa Simba wa Mr. Mangungu, naamini watafanya kitu kikubwa sana kuletea mafanikio klabu yetu na kutukata kiu ya mashabiki wa Simba ambao tuna shida na ubingwa, sio chingine.
Nikushukuru sana.
Asante sana.